Ati mimi naweka namba yake, namba ya boyfriend yangu kwa simu yake alafu inaappear kwa simu yako.
Sasa mbona inakuja kwako?
Haya, hapana, hiyo ni mchezo gani surely, Susan?
Sasa mchezo iko wapi hapa? Wewe umeona mchezo hapa?
Ati surely Susan, kwani unanicheza?
Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ananicheza aje?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Aje sasa? Aje?
Angel, ngoja kidogo.
Aje, aje sasa?
Simngoje kwanza.
Ona wapi itakuja
Ape
Ngoja, ngoja,
react?
aje?
Ningoje nini?
simngoje kwanza. Simngoje kwanza, nimtulie kidogo.
Si yeye ndiye ana react.
No, nataka mngoje kidogo. Unajua mimi nataka kuelewa mambo yenu iko aje.
Tunangoja nini?
Sawa sawa. Sio mtangoja kidogo. Unasema ya kwamba umeweka namba ya boyfriend wako namba ya Susan.
Eh, ikapia kwa Eh.
Ikapia pale. Na Jamlecho Henga wanasema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Na je, ukiona Jamle anasema mbiu ya mikambo ikilia bila shaka kuna jambo. Ukiona eni kumbuka ya kwamba ni Eni Mpole Show, na ukimwona John daktari wa mapenzi ama wa mahaba. Na leo tuko hapa Dar es Salaam tunaangalia tu uaminifu wa watu, tunaangalia mabeshte, tunasonga tukiangalia marafiki, uaminifu wao ni vipi? So kwa show tuko na wasichana wawili. Nataka tujue wanaaminiana kivipi. Kwa sababu wanasema ni wapenzi ama ni marafiki wa muda. Sisi nataka tuangalie, tuanze majina zao ndio watuelezee wamekuwa kwa uhusiano kwa muda upi. So tuanze na madam. Karibu sana kwa show. Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Unaitwa Angel. Karibu sana kwa show.
Asante.
Aya, wacha tuangalie mkono wangu wa kushoto kuna mrembo tena. Habari ya mrembo?
Salama.
Tasonga karibu na kamera. Unaitwa nani?
Naitwa Susan.
Susan. So tuko na Angel na tuko na Susan. Susan, unaitwaje Angel?
Mi naitwa Angel.
Sorry, unaitaje Susan?
Rafiki yangu.
Ni rafiki yako. Susan anaitaje Angel?
My best friend.
Na umesema kila mtu amesema ni rafiki, nyinyi wote ni marafiki, si ndio? So nataka tu kujua huu rafiki wenu umedumu kwa muda upi? Susan, umedumu kwa muda upi?
Tangu tukue high school.
Tangu mkwe high school. So wanasema kwamba ni urafiki umetoka tangu mkwe high school.
Eh, tumesoma na yeye.
Mmesoma pamoja kwa shule moja.
Eh.
Deskmate.
Yes.
Ama mlikuwa bado kwa deski moja?
Ah.
So mkaanzia pale urafiki sasa kuanzia high school mpaka saizi ni muda mrefu. So hapa ndio tunamesha tu ama tunapima uaminifu wenu. Mnaaminiana?
Yes.
Unaamini beshte yako?
Yeah.
Unamwamini kivipi Susan?
Namwamini juu kila kitu namwambia, siri yangu yote anajua. Anakujanga home tunashare kila kitu.
So kila siri huwa unamwambia?
Yeah.
Mpaka umewahi mwambia uko na boyfriend?
Mm.
Na umemwonyesha boyfriend?
Hapana.
Hujamwonyesha boyfriend? Angel. Unamwamini aje Susan?
Susan ni best yangu. Kila kitu anajua, hata M-Pesa pin yangu anajua kila kitu.
Hata M-Pesa pin anaijua?
Eh.
Jehova. So umemwambia uko na boyfriend?
Hapana.
Lakini uko na boyfriend?
Eh, niko na yeye.
Hey. So nataka tu kujua uaminifu wenu uko kivipi tukiwa hapa kwa hii show. So nataka kila mtu atapeana, utachukua simu yako upatie Angel na Angel simu yake apeane Susan. Ndio tuone uaminifu wenu uko aje, ndio pia mimi mpenzi mtazamaji anataka kujua iko aje, umefikia wapi na uaminifu wenu ama sio?
Kweli.
Yeah. So Susan utapatia Angel simu yako, alafu pia Angel atapatia wewe simu yako, si ndio? So nataka mfanye hivi. Nataka kitu moja mfanye hii? Mfanye hivi. Sawa sawa? So kila mtu ataweka namba ya boyfriend wake kwa hiyo simu. So kuna simu ya Susan. So kuna simu ya Angel. So nataka kila mtu aweke namba ya boyfriend wake. Kumbuka tunangojea kila mtu aweke namba ya boyfriend wake kwa simu yake.
Ha? We.
Kocha kidogo.
Ni nini?
Unasema Ngoja kidogo, ngoja.
Mbona hii namba yangu inaappear kwa simu yako? Namba ya boyfriend yangu.
Ati namba ya boyfriend wako?
Eh, inaappear kwa simu yako.
Huyu ni boyfriend wangu ama wako?
Na boyfriend wako aje?
Si ni wangu.
Wangu aje?
Ni boyfriend wangu, si namba yake. So, uoni nimemsave love? Ama uoni?
Pia mimi nimekai. Ati mimi naweka namba yake, namba ya boyfriend yangu kwa simu yake alafu inaappear kwa simu yako.
Sasa mbona inakuja kwako?
Haya, hapana, hiyo ni mchezo gani surely, Susan?
Sasa mchezo iko wapi hapa? Wewe umeona mchezo hapa?
Ati surely Susan, kwani unanicheza?
Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ananicheza aje?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, Angel, ngoja kidogo.
Aje sasa? Aje? Aje, aje sasa?
Simngoje kwanza.
Ona wapi itakuja
Ape
Ngoja, ngoja,
react?
aje?
Ningoje nini?
simngoje kwanza. Simngoje kwanza, nimtulie kidogo.
Si yeye ndiye ana react.
No, nataka mngoje kidogo. Unajua mimi nataka kuelewa mambo yenu iko aje.
Tunangoja nini?
Sawa sawa. Sio mtangoja kidogo. Unasema ya kwamba umeweka namba ya boyfriend wako namba ya Susan.
Eh, ikapia kwa Eh.
Ikapia pale. Na pia umeweka namba yake ikapia pale.
Eh, na yangu si ameona nimemsave jina yake.
So ndio maana nilianza mapema nikamuuliza kama umeambia beshte yako uko na boyfriend.
Si mliambia uko na ulimwambia?
Nilikwambia niko na yeye lakini sijai muonyesha.
Hujaimuonyesha. Pia wewe hujaimuonyesha.
Eh.
Na je, wacha sasa tuulizane, kwa sababu nimeona umesema kwamba namba ya boyfriend wako inapatikana kwa namba ya Angel na wewe namba ya boyfriend wako inapatikana kwa namba ya kwa simu ya Susan. So nataka tu nijue nyinyi mmedumu kwa miaka mingapi kwa uhusiano wenu? Kwa uhusiano na boyfriend wako?
One year.
Ni one year. Na wewe ni miaka mingapi?
2 years.
2 years.
Eh.
Hey, yani umekaa 2 years na boyfriend wako, unajua ambia rafiki yako uko na boyfriend ukamuonyesha?
Nilimwambia but sikumuonyesha.
Hukumuonyesha. Hiyo ndio makosa ambayo mlifanya, si ndio? So, Susan, kumbuka ya kwamba ni boyfriend wako, umesema ni boyfriend wako ambao umemaliza naye mwaka mmoja. Mlipatana wapi naye?
Tulipatana tu huku Roysambu.
Oh, mlipatana tu huku Roysambu, humu tu huku ndani. Na wewe boyfriend wako ulimpata wapi?
Mimi tulipatana WhatsApp.
Hey!
Facebook. Tulipatana Facebook, eh.
Facebook. Ukampata Facebook?
Mm.
Mkakatiana Facebook?
Eh, tukaonana kwa simu, mimi najua kwao.
Sasa mlipatana Facebook kidogo. Mlipatana Facebook, mkakatiana mpaka mkafika kiwango cha kupelekana kwenu na kwao.
Eh.
So unajua kwao.
Eh, mimi najua kwao.
Hata mlikuwa mmepanga mambo mengi?
Eh, tuoane.
Hey, Jehova.
Wazazi wanatungojea sikukuu huko Disemba.
Hadi Disemba mlikuwa mmepanga Disemba mnaenda huko?
Eh.
Ati?
Eh, ukweli.
Unasema?
Tuende huko Disemba.
Na hujaiambia beshte yako?
Imagine mimi namwambianga kuna boyfriend wangu tutaenda Disemba but sikumuonyesha ni nani. Pia yeye ananiambia kuna yeye pia wake anampenda sana but mimi sijui wake.
Eh, anampenda sana. Susan, huyu boyfriend anakupenda sana.
Eh.
Aha, na kwao amewahi kupeleka?
Hapana, aliniambia tunaenda December. Sasa how comes ameambia huyu anaenda December, pia mimi naenda December. Wewe ukiona hapo ni nini iko hapo?
Eh.
Unaenda na yeye December, pia mimi naenda na yeye December.
Sasa unasema hivi na niko na
How comes?
Na kidogo.
mtoto wake.
Oh, mimi sitaki kujua uko na mtoto
Eh, kai. Ngoja kidogo. Aya, kidogo.
Mimi niko na mtoto wake na sitaki kujua.
huna.
Aya, iko hivi Angel.
Eh, sawa.
Ah, nyinyi mmekuwa mmepanga kwenda na yeye sijui huko nje, si ndio?
Eh.
So nilikuwa tu nataka kujua hii mahusiano yenu unaona ikiendelea?
Hapana, mimi sioni.
Aya, kidogo tu.
Anaweza nicheza aje?
Amekucheza.
Eh.
Na unajua nilianza kwa hata nilikuwa namuuliza hii swali. Susan, huyu boyfriend wako hajawahi kupigia simu mkiwa na Angel?
Acha nipigie simu tukiwa na Angel. Juu mi hatukutanangi na Angel nini weekends, tunakutananga nini weekdays. So boyfriend wangu tunakutananga weekend na ameniambia leo ako job. Sasa mi sijui
Wewe siku yenye boyfriend wangu anasemanga anaenda job anakujanga kwako.
anakujanga kwangu kivipi sasa?
Yaani anasemanga anaenda job lakini anaenda kwako.
Sasa najua job anaendanga weekdays. Si anaendanga weekdays from Monday to Friday.
So, Friday.
Sisi tunakutananga na yeye weekend.
Weekend.
Weekend anaenda job.
Si Saturday ananiambia anaenda job, mimi sijui.
Anakuambianga anaenda job. Basi wanafanya hivi. Hakuna haja tukosane ama tulete tu maneno mengi. Hebu tumtafute akuje.
Kidogo before tumtafute, kidogo tu before tumtafute Susan.
Juu hakuna vyenye tutaki hapa. Mimi na wewe tumetoka mbali, tumeshare vitu
Angel.
Yes.
mingi.
Mmekuwa na Susan kwa muda mrefu na huwa mnakutana kila siku. Hakuna siku yenye huyu boyfriend wako amewahi kupigia simu ukiwa na Susan?
Mimi ananipigianga simu tunaongea tu vizuri.
Mnaongea tu vizuri mkiwa na Susan.
Eh. Eh.
Unamwambia ni boyfriend wangu na hujai muonyesha lakini namba.
Eh. Sijai muonyesha namba.
Na mnaaminiana, mbona usimuonyeshe namba?
Ni hivyo tu.
Sasa mnakuja kushare paka boyfriend na ilhali nyinyi hamjuani. Unaelewa?
Hiyo kitu ni ngumu.
Si unaona, yani imekuja paka na happen ya kwamba mnashare boyfriend moja ambaye hata nyinyi hamjui. Susan.
Yes.
Sasa ni poa kutoa siri zako zote kuambia beshte yako.
Ni poa, lakini sasa mimi nilikuwa napima huyu boyfriend nijue kama ako mwaminifu ama ananicheza. Sasa after that nilikuwa nimejua tukienda home anipeleke kwao nijue kwao, nitakuja niambie Angel, by the way mimi next year nimepata mtu naoleka.
Oh.
Juu nilikuwa najaribu, singeamka tu nimeanza na yeye nimepatana na yeye na naambia Angel kesho ingine ifike niende kwa Angel nianze kulia nimeheartbreakiwa. Angel atanisaidia?
Sawa.
Si unaona? Sasa Angel ndio mbaya juu yeye amekuwa na yeye 2 years. Mbona hajai share na mimi akaniambia by the way Susi niko na boyfriend na ako hivi na hivi. Leo ndio anasema ati niko na namba ya boyfriend wake.
So unaona
How?
So Angel, unaona makosa yenye iko, mmekaa na beshte yako, umekaa na boyfriend wako kwa miaka 2. Mbona haungefunguka roho ukamwonyesha boyfriend wako?
Ni venye sikutaka.
Hukutaka, so which hauamini beshte yako?
Hakutaka na ako mpaka na mtoto wake.
Eh, mimi niko na mtoto wake sikatai.
Hii mambo hii ni kali sana. Na huyu boyfriend wenu ako, alikwambia ako wapi?
Ako tao.
Ako tao. Alikwambia ako tao. Na wewe alikwambia ako wapi?
Ameenda job.
Ameenda job. So which means ako job, ako tao. So which means wewe ulikuwa unaenda kumuona tao.
Eh.
So ulikuwa umepanga kwenda kumuona tao.
Eh.
Na amekwambia ako job.
Yeah.
So which means next weekend atakwambia ako job.
Eh.
Ili huyu akwambie ako tao, mwende mkutane tao. Inakuanga hivyo.
Mimi sijui.
So mnaona mmekaa na beshte yako lakini mnaona mnakula ng'ombe moja nyinyi wote. Yaani mnashare kama ni ugali umeweka kwa meza mnakula nyinyi wote. Unaona? So lakini hiyo isikuwe ina mkombanisha mna mseparate kwa sababu mmekaa pamoja. Sawa sawa. So kwa hii next episode wacha tuangalie huyu boyfriend yako area, tumtafuta akuje hapa. Sawa sawa. Tutafute boyfriend tuone yeye atatuambia aje, atanieleza kivipi kama anataka kukuoa wewe ama anaoa nani? Susan. Sawa sawa.
Mimi hata simtaki.
Hapana, wacha boyfriend akuingia hapa ndio tumuone itakuwaje. Sawa sawa. Kidogo the next episode wacha tuone boyfriend ataingia hapa tuone itakuwaje, au sio?